Asante. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Boniface Mwita, mimi ni mbunge wa jimbo la Bunda Vijijini. Nimekutana na nyie hapa kutoa ufafanuzi wa hiyo hoja niliyotoa bungeni, na inavyoonekana ile hoja haikueleweka vizuri kwa wengi ambao wanaonekana wameisikiliza huko nje, na naona kuna vipande vinatembea tu kwamba mbunge aondoa omba bomu liondolewe kutoka kwenye wanafunzi. Mimi ni mstaafu wa Chuo cha Mipango kama rais wa chuo. Nimeshughulika na mikopo zaidi ya miaka 5. Nimeanza diploma, nikaja kwenye degree, nikawa rais, nikashughulika nayo. Kwa hiyo naifahamu mikopo in and out. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukimaanisha pale ni kwamba mikopo ya sasa ilivyo sasa hivi naona kama haina usawa, kwa sababu kuna mwanafunzi anapata asilimia means test 100% na anapata matumizi ambayo tunaita bomu 100%, na kuna mwingine anapata 20% lakini ana means test, kwa sababu means test kwa maana ya boom linafanana wote, lakini kwa maana ya ukisikia means test kwa maana ya makadirio yale ya mikopo, maana yake inahusu ada. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye 100% atapata ile matumizi sawa na mwanafunzi aliyepata 20%, 10. Sasa yule mwingine aliyepata 20% anachukua hii 20% kama mfano labda chuo cha Dodoma pengine karo yake ni milioni 2. Kwa anachukua ile milioni 2 anazidisha na 20% ndio analipa karo, ndio wanamlipia. Karo nyingine yote inayobaki wanakuwa yeye anabaki nayo. Kwa hiyo kama mwingine kuna means test nyingine mtu ana boom, anapokea tu boom kwa maana amepewa mkopo, lakini mkopo aliopokea ni wa matumizi tu, ana means test sufuri na anapokea mkopo ule wa matumizi. Kwa hiyo karo halipiwi chochote. Kwa hiyo atakachokifanya ni kuhangaika na hiyo hela aliyolipiwa ndogo, anaenda kuipeleka tena kwenye karo, anakuwa anahangaika nayo. Lakini watu wajue pia kuna vyuo vingine hata wakikupa 100% hawakulipii karo ya karo yote. Kwa mfano chuo cha KCMC ambacho kwa sababu karo ya serikali kwa maana ya kulipa ni milioni 3,600,000. Sasa kama unaweza kuwa na kuna chuo kinalipia milioni 5, milioni 4 mpaka milioni 6, wanakulipia milioni 3,600,000, nyingine unajilipia mwenyewe. Sasa hoja yangu ilikuwaje? Kwa kuwa wanafunzi wanaoweza kuomba mikopo ni wengi, mathalan tuseme wanafunzi 1,000 wameomba mikopo, wanaokuwa na sifa za kupewa mikopo ni 500. Kutokana na bajeti ya serikali wanapewa 200, 300 wanabaki. Kwa mimi hoja yangu ikaja kwamba pengine kwa sababu haikueleweka vizuri, lakini ni kwamba kwa kuwa wanaohitaji ni wengi na tunaweza tukawa na bilioni 700 za kulipa mikopo ya wanafunzi, na hela ya means test kwa maana hela ya matumizi ni kubwa kuliko hela ya nini? Kuliko hela ya karo. Kwa hiyo tujumulishe kama kuna bilioni 400 za matumizi na bilioni 300 za ada za ada zijumlishe zote tupate bilioni 700, tuzigawanye kwa wanafunzi 500 wenye sifa za kupata mkopo. Tukishawalipia ada watakuwa na insurance ya kusoma. Alafu hela inayobaki tuwagawanye wao kwenye matumizi mengine ambayo tunaita matumizi haya tunaita boom. Kwa sababu tukifanya hivyo vinginevyo wanafunzi sasa wako sawa. Kuna wanafunzi sayansi wako wanasoma vingine, kuna wanafunzi wengine wanasoma wana mahera ndogo. Kwa mfano, kuna mwanafunzi anapata means test sufuri, lakini anapewa hela matumizi, hana karo. Na mimi toka nimeangalia hii mikopo toka nakuwa chuoni mpaka leo sijawahi kuona mwanafunzi anafukuza chuo kwa sababu hana hela ya kula. Wanafunzi wengi wanaacha masomo na wanafukuza shule na wanaacha shule kwa sababu hawana ada. Kwa mimi nikasema kwamba ningekuwa mimi ningeomba serikali kama tunaweza tuwalipie ada wote wanafunzi wawe na sifa za kusoma, kisha watu wengine na hela inayobaki tugawanye kwenye madaraja ya bomu zao. Sasa ilivyo Safika imetafasiriwa vibaya, wamechukua clip wameenda, lakini naomba nifafanue kwamba mimi ni mojawapo wa watetezi wanafunzi wa kupata mikopo kwa uwiano unaofanana, kuwa na uhakika, kwa sababu serikali inawasomesha watoto. Isiwe nampa mtu bomu leo, kwa wanafunzi wengi tumeona tu ambao wapo, unapewa bomu la matumizi, hana uwezo wa kulipa karo, anaacha shule na bomu umempa. Mfano mwanafunzi anapata sufuri, anapata 10%, anapata 20, anapata ngapi? Anashindwa kulipa hiyo karo kwa sababu anataka hela hiyo hiyo alipe karo, hela hiyo afanye matumizi. Anamshinda, anaondoka na hela ya serikali amepata. Kwa hiyo niko naomba wale ambao wamenielewa vibaya, mimi nasema kwamba sasa tafasiri yangu ndio hiyo. Wale ambao mnanielewa kwa maana ya tafasiri hiyo, tuendelee kuungana kwa sababu mimi ni mtetezi wao.